Mke wangu wa ndoa, msichana wangu mzuri, mtoto mrembo. Watu wasema sasa anakuwaje mama mchungaji alafu piskali? Akasema ndio pisi ya pasta kama pisi ya bishop. Kama tupige makofi wakati pisi ya pasta. Ya, kama tuongeze makofi na vigelegele. Ya, nampenda sana kwa sababu nilimuoa miaka 3 iliyopita kwa ajili ya mambo yatakayotokea miaka ijayo. Yaani wakati namuoa nilikuwa najiuliza ataweza kuwa mama mchungaji? Muda ule tunazungumza hapa na pale, lakini ataweza? Lakini ameandaliwa vizuri na Mungu alishampaka mafuta tayari. Kwa hivyo leo na furaha sana kuwa pamoja naye. Kama nikukaribisha wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani watu mmejaa. Bwana Yesu asifiwe na huko nyuma. Haleluya. Neno la kwanza nipende kuwashukuru wote kwa kutuheshimu, kwa kuja mahali hapa. Mmeacha vitu vingi sana, lakini mkasema leo mje kuungana nasi. Jamani, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Amen. Salamu za pili, napenda kumshukuru sana mume wangu, lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa kumpa kitu alichokuwa nacho. Kwa story fupi, kipindi hicho wakati ndo tunaanzaanza, kitu kikubwa ambacho kilinifanya nikasema huyu ndiye na nikapata amani, ilikuwa ni kila tunapoongea. Tunaweza tukaongea mambo ya kawaida, hata vitu vingine ni vya ambavyo havina maana, lakini kila akitoa mfano, mfano wake unatoka kwenye Biblia. Kitu ambacho alikuwa anasema baba yetu Luvanda ni yani sio kama amefanyia, yani kwenye story tu za kawaida, mifano yake kama hiki sio kwa kwanza, hata fulani alikwaza, yani anakuwa anarudia kwenye Bible. Na mimi nikasema huyu ni mtu sahihi, japo kwa kipindi kile sio kwamba alikuwa anaenda kanisani, no, alikuwa msanii haswa. Kwa hiyo sikuwa anajua, lakini namshukuru Mungu sana. Na kama kuna binti yoyote, kama ukakutana na kaka kwa unaona uelewelewi, basi mwanzoni mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Na mafaili mengi nilikuwa naletewa, naambiwa huyo vitu vya ajabu sana. Lakini kitu ambacho nilifanya, nilikuwa namwambia Mungu. Nilikuwa namwambia Mungu ni mtu gani ninayemtaka. Kwa sababu nakumbuka toka nikiwa mdogo. Namshukuru sana bibi yangu na mama yangu waliponipeleka kanisani TAG nikiwa na miaka 5. Nilitengenezewa msingi mzuri sana mpaka sasa hivi. Toka nikiwa mdogo nilikuwa naombea hiki kitu. Toka nikiwa mdogo nilikuwa naombea maisha yangu mpaka leo. Ndio maana sometimes naambia Mungu, naona kama ndoto vitu vinavyoenda tu kwenye maisha. Nimetoka la 7 nimefaulu form 4. Ni magumu lakini ninaenda. Ninaona kama ndoto. Mungu ananipeleka. Mungu ananipigia kila hatua. Kwa hiyo kama kuna kitu unasema Mungu anataka kubadilisha, wapendwa, tuombe. Na sisi hatubadilishi watu. Mungu ndo anabadilisha. MC alisimama leo na niliyokutana naye ni watu wawili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Na hata kuna kipindi nilikuwa nawaza nasema Mungu wangu, hivi ndio nikiolewa maisha yatakuwa haya. Lakini nilikuwa namwambia Mungu, naomba mbadilishe. Mungu naomba yani nisipate shida. Kuna maisha ambayo tulikuwa tunaishi yale kabla ya kuona, unasema kama maisha yatakuwa ndo haya basi ndio hivyo. Sema ndio moyo ushapenda sasa. Huwezi kumwacha. Unaona moyo, lakini Mungu amekuwa mwaminifu na Mungu ndiye anabadilisha kila kitu. Kwa wapendwa, tusiache kuomba. Mungu abariki sana.